Karibu tena. Bwana, ni jambo la aibu sana, jambo la kusikitisha mno wakati bado tupo katika maombolezo makubwa ya kuondokewa na ndugu zetu waliofariki katika maandamano siku za hivi karibuni, huku Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wao wakiendelea kuonyeshana mahaba motomoto na kutokujali hisia za Watanzania kwa sasa kwa yale maumivu ambayo wanayapitia. Diamond Platnumz alishare ujumbe huu hapa huko Insta story na kuonyesha mashabiki kile ambacho kwa sasa kinaendelea baada ya kuweza kupewa zawadi ya keki. Keki hiyo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuionyesha na ikiwa na ujumbe wa maneno ambao Zuchu aliweza kuandika katika keki hiyo ambayo aliweza kumtumia mume wake huyo Diamond Platnumz siku ya jana, na Diamond Platnumz akaishare katika mtandao wake huo wa Instagram. Licha ya Tanzania kuendelea kuhuzunika kwa janga hili ambalo liliweza kutokea hapa nchini, lakini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wao ndio kwanza wako bize na mahaba yao. Zuchu ameweza kuandika ujumbe huu hapa katika keki hiyo ambayo alimtumia Diamond Platnumz. Aliandika hivi: pole na mabomu baby, mlipuko ninaotaka ni wa mapenzi yetu tu. Akaika emoji ya kopa na kuweza kuonyesha kwamba anampenda sana. Hii ndio keki ambayo Diamond Platnumz ameipokea jana usiku ikiwa na ujumbe wa kimahaba, mke wake huyo Zuchu kuweza kumisi na kumtumia keki hiyo mume wake huyo Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kama ameweza tena kuandika caption yenye maneno ya kumsifia mke wake huyo Zuchu, akaandika hivi: usiombe Mungu akupe mke au mume mnaopendana tu, bali omba Mungu akupe mtu ambaye pia mnaelewana na wenye mtazamo unaofanana, ndio kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Hayo ni maneno kuntu kabisa ambayo Diamond Platnumz aliweza kumwandikia mke wake huyo Zuchu siku ya jana usiku, kuwaonyesha mashabiki kwamba wao bado wanaendelea kuonyeshana mahaba moto moto licha kuwepo katika kipindi hichi kizito, kipindi ambacho kigumu sana kwa Tanzania kuweza kuondokewa na ndugu zetu, lakini huku wasanii hawa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wao penzi lao limerudi tena upya tena kwa kishindo kikubwa baada tu ya kuweza kuwepo katika lockdown ambayo iliwafanya kila mmoja akae nyumbani kwake takribani ya siku 5 hivi, sheria ambayo iliweza kuwekwa na vyombo vya usalama kwa ajili ya kuendelea kuangalia hali ya usalama hapa nchini. Watanzania wote waliambiwa wakae ndani na mwisho kutembea saa 12 jioni. Diamond Platnumz baada ya kuweza kuruhusiwa siku za hivi karibuni kwamba shughuli ziendelee kama kawaida, Zuchu ameamua kuweza kumsurprise mume wake huyo Diamond Platnumz kuonyesha kwamba alimisi sana na akawa ameweza kumtumia zawadi hiyo ya keki yenye ujumbe huo wa maneno ambayo kwamba yeye anachotaka mlipuko wa mapenzi yake tu na sio mlipuko wa mabomu. Kama unavyoona hapa, hii ndiyo keki inayoonekana uzuri kabisa ambayo jana usiku Diamond Platnumz aliweza kuishare katika mitandao ya kijamii kuonyesha mashabiki kwa kile ambacho kwa sasa kinaendelea, yeye pamoja na mke wake huyo Zuchu. Zuchu kuweza kumwandalia keki hii ambayo alimsisitizia Diamond Platnumz kwamba anataka mlipuko wa penzi lao na sio mabomu. Hayo ndiyo mahaba motomoto ambayo Zuchu ameendelea kumuonyesha mume wake huyo Diamond Platnumz kuweza kumisi kutokana na lockdown ambayo iliwafanya wakae mbali, kila mmoja akae nyumbani kwake baada tu ya siku ya maandamano na siku kadhaa ambazo zilifuata mbele, serikali ya Tanzania kuweza kuzuilia watu kutoka nje na mwisho kutembea saa 12 kwa ajili ya kuweza kulinda usalama wa nchi. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wao wameendelea kuonyeshana mahaba moto moto katika kipindi hichi kizito ambacho Watanzania tunapitia kipindi kigumu cha kuondokewa na ndugu zetu wapendwa ambao wamefariki katika siku ya maandamano ambao waliweza kupoteza maisha. Jambo hili linaumiza sana.
Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na habari kubwa ya Zuchu yeye kuweza kumpatia mume wake huyu Diamond Platnumz zawadi ya keki, akiwa anamsisitizia Diamond Platnumz kwamba anataka mlipuko wa mapenzi na sio mabomu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.